We, sijui kama ulisikia hii story ya yule msichana anaitwa Christine Ambani. Christine Ambani ni msichana fulani alipatikananga pale Githurai, ameuawa, amechinjwa. Na alikuwa mwanafunzi anatoka shule fulani hapo inaitwa Kiriri Women University. Alikuwa third year. Alipatikananga pale Githurai amechinjwa na ametupwa. I think unakumbuka hiyo story. So, kama ukumbuki, wacha nikuguzie kidogo. Huyu Christine Ambani alikuwa ni msichana wa third year pale Kiriri University, Women's University. So, huyu Christine Ambani alikuwa ameitwanga date. Ika story nataka nikupigie, na kabla tuendelee piga like kwanza, like the video hapa na usubscribe kama hujasubscribe before usahau. Sasa kulienda hivi, huyu Christine Ambani aliitwanga date na boyfriend mwenye walikuwa wajekutana. Boyfriend yake mwenyewe alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Innocent Kalio Makoha. Sasa najua kuna mtu amekumbuka. Sasa kuliendanga hivi, akaitwa date, wakienda wakachukuanga lodging pale Githurai. Wakaingia kwa room, venye waliingia kwa room asubuhi, wakati nani alienda kufanya usafi, juu jamaa ndo alilipa room. Wakati hao maklina wa room wa lodging walienda kufanya usafi, wakapatanga huu msichana amechinjwa kinyama, shingo imekatwa na ikaenda huko hivyo. Lakini before that kuna kastori kalikuja kakajitokeza baada ya DCI kufanya uchunguzi wao proper. So huyu jamaa before awe huyu msichana alikuwa na some cases, na pia yeye alikuwa ni mwanafunzi anasoma, si ati ni mtu hivi hivi, alikuwa bado anasoma. Lakini before awe huyu msichana, this guy alikuwa na cases pale kwao upande ya Kakamega. Unaona? Huyu jamaa DCI ilikujanga ikatoa tena ripoti baada ya kufanya ya kuua huyu msichana. Huyu jamaa alikuwa ameuanga brother yake, akaua bibi ya brother yake na akaua mtoto wa brother yake. Yaani aliua family tatu, watu watatu, brother yake, bibi ya brother yake, shemeji yake ambaye ni shemeji yake, na akaua ka mtoto kenye kanamuita baba. Sasa alikujanga akaua huyu msichana. Lakini before huyu msichana akufe, huyu jamaa kumbe hiyo ni business yake. Kitu huyu jamaa anafanya, anatafuta dem online wa university, kwa sababu anajua yeye akili yake ilimjazia mzazi yote anapeleka mtoto university ako na pesa, which is wrong, kwa sababu wengine wanaendanga pale juu ya inaitwa nini, ya kusponsiwa, sponsorship. Sasa alijijazianga hao wanafunzi wanakuwa uni wako na do, wako wazazi wao wako na pe. So yeye anatafutanga wasichana date wa university, anawaita date, akishawaingisha kwa room anamuamurisha apigie mzazi yake simu, anawakon pesa. Na sasa siku hiyo alikuwa ameita nani? Christine pale Githurai. Na wakati aliita Christine, inasemekana baada ya uchunguzi ya DCI, Christine alitumianga ujumbe wazazi wake, familia, akiwaambia yeye anataka elfu mia, elfu, ati 87,000. Unaona? Alikuwa anataka 87,000. Na sasa wakati alituma hiyo ujumbe ya hiyo pesa anataka 87,000, hapo ndo brother yake ya huyu Christine Ambani wakanegotiate, akamuuliza, akamhojihoji, akamuuliza pesa ni za nini na shule ilishalipwa. Huyu msichana akasema niko na deni ya mtu fulani rafiki yangu 87,000 mwenye alinisaidianga kusettle nini? Kusettle bili zangu, na nisipomlipa ataniua. Unaona? So brother yake akaona this thing imekuwa serious, akamwambia hapana, kwa sababu mimi pesa yenye tumesanya kama familia ni only 5,000 yenye tulikuwa tukutumie ufanye nini, ulipie rent. Maybe nikutumie hiyo pesa umlipe, tukimtafutianga ingine. Unaona? Huyo jamaa akachukua simu akaambia hapana, mimi nataka pesa zote. Unaona? Na hapo ndo akatumanga hiyo 5,000. But baada ya kutuma hiyo 5,000, huyu jamaa huyu brother ya Ambani akamwambia basi wacha nipige simu, nipiga simu niongee na dada yangu Christine, ili nidhibitishe kwamba Christine ako nini? Ako wai. Unaona? Na wakati alipiga simu, huyu jamaa hakushika simu. Na sasa ashatuma nini? Hiyo 5,000. Bas, siku ikapita, masaa ikapita. Unaona? Hii sasa ni baada Ya huyu msichana ashauawa, ashapelekwa mochari, lakini familia haijajua. Sasa brother ako anapiga conversation na nani? Na huyu killer anajiita Innocent. Wakati aliongea na yeye next day akamwambia fanya hivi, enda mchukue dada yako wapi? Mochari. Is too late. Is too late. Mlichelewa kutuma pesa, ako mochari. Na jamaa mwenyewe alitoka polepole na akajiendea akaacha huyu msichana wapi? Pale kwa lodging kama amemuua. Unaona? So jamaa alikuja akashikwanga, akaingishwa ndani, but kama kawaida DCI inasema, hata ilikuwa inaelezea kwa hiyo statement, wakati alishikwa venye aliuanga brother yake, shemeji yake na mtoto, hakukaa ndani. Mjomba yake alienda akamfungua. The same same mjomba ndo amekuja, alienda tena akafungua huyu jamaa wakati ameua huyu msichana, which is 20, ilikuwa around 2021 hapo. Ilikuwa around 2021. So ameenda akamfungua tena, akamtoa ndani. Na utashindwa why this ango anasupport huyu jamaa akifanya hizo, akifanya uhalifu, anafanya uhalifu, but kuna someone in the family mwenye ako na doo ya kwenda kumfungua. Utashindwa kwa nini? Utashindwa kwa nini anaenda kumfungua? So msichana alizikwanga huko Msanda Village, Mumias West Sub County, Kakamega upande hiyo. Unaona? But kwa hii story nimekuja kwa nini? Mimi nataka nikuchanue bana. Sometime kumbe inafanga you be yourself. Sana sana watoto wasichana wenye wako uni. Be yourself. Be yourself. Hizi ni story huwa tunasikia, ni story huwa zinaendelea mpaka wa leo. Kuna wasichana huwa wanakufa wengi sana pale university. Ni vigumu usikie ati kuna boy unless amerobiwa, unless ameibiwa na akang'ang'ana akauawa, lakini ni vigumu usikie a boy ameanguka into a trap ati ameuawa. Girl boy child, ma girl child ndo huwa wanajipata kwa hii situation. Na utashindwa kwa nini? Na kwa utafiti wangu utapata hawa mademu huwa pressure zinawasukuma. Utapata huyu demu anafikanga pale uni, ametoka to humble family, familia iko chini ambaye familia haijainuka sana, but the time anafika university anapata kuna wale ma cool kid, wale watoto ni kuponda raha. Unapata ametoka weekend, amekuja amekona madoo nini nini. Hapo sasa bad company inamuingilia na anaanza kujipata kwa hizo situations za kudate the people wenye hawajui, zile tamaa tu za doo, anajua kuna kuspoil maisha ni maisha nemaya, si ndio? Yaani pale inakuanga ni kaworld kaingine, na ndio unapata wasichana wetu siku hizi wanakufa sana kwa macampus. Unapata wanakufa sana kwa sababu za hizi chips kuku na nini nini. We, yani sijui ndai express aje ndo mtu akuja understand this point, ama fans pale munisaidie ku express this message to the people, kwa hao watoto wenye wako pale kambo pale kwa comment section. Kwa sababu napata huyu msichana ametoka kwa familia iko chini, unaona. So kitu mzazi huwa ana manage kumtumia ni ka expenses kanini, ka rent, na maybe mzazi anapiga hesabu pale home wanatumianga gorogoro moja, wacha nitumie gorogoro kwa sababu wale wanatoka village, gorogoro moja ya mahindi wako family na inasukuma siku kadhaa. So mzazi ana calculate nikipea huyu mtoto mahindi gorogoro 10 atasukuma naye semester. But huyu msichana unapata yeye anataka chipo, anataka nini, kwa sababu ya pressure ya wale wasichana wengine wenye wamejiingisha kwa business kama hizo. Marara, starehe, mapati after party, mabashi. Unaona? So unapata anatafuta kudate mtu mwenye ako na do. But bahati mbaya unapata ameangukia mkono ya gaidi. Ya jamaa naye ni gaidi ingine. So my sister, kama uko shule ama my bro bana, mi huwa nakuambia kitu moja, live your life and focus, na ukumbuke nini imekupeleka pa, na usiwahi sahau mahali umetoka. Never forget your background. Usiwahi sahau mahali umetoka pale nyuma. Wakati unafikiria kufanya kitu fulani, juu enyewe mwili sometime huwa inaitisha, sometime kuna zile pressure inaitisha, but kuwa na neno moja ya kukumbuka, nimetoka wapi, alafu ukumbuke wazazi wako wakoje, ukumbuke hao watu wamenishikilia, kama ni village community wamenilipia kukuja hapa, nitawaaibisha aje wakisikia nimefanya hii na hii. So we soma vizuri, chapa masomo yako vizuri, rudi pale home, si ndio? Anyway guys, thank you for watching this video. Manze, may God bless you sana.
Na kama huja subscribe, subscribe hapa kwa Biggy TV na usikose kuangusha like yako hapo hivyo. Watu wananiambia ati sometime kuna wenye wanasema voice iko chini, but I am improving on that. Kuna kama mic fulani hapa hivi nilinunua, lakini imekataa kufanya kwa hii simu, sijui kwa nini, mbona anauliza mbona. Anyway guys, nawapenda sana. Piga like, weka comment, alafu tukisonga usisahau kusubscribe. Mungu awabariki sana na akulinde. May God keep you safe. Until next time, goodbye. Love you so much guys.